Rais ni mpaka ngapi? Karibu Mheshimiwa Timothy.
Your Excellency the President, all the dignitaries present, watu wa Elgeyo Marakwet County, hamjambo. Tafadhali salimia namna hii watu wetu, asante sana. Your Excellency, nachukua nafasi hii kukaribisha kaunti hii na tunashukuru sana kwa sababu kila wakati unatupenda na unatutembelea. Your Excellency, nataka nishukuru sana Dr. Chris Kiptoo. Your Excellency, Chris Kiptoo is the latter day Wangari Maathai. Kama kuna mtu ambaye anafaa kupewa the highest award kwa mambo ya environmental conservation ni Dr. Chris Kiptoo. We thank you so much, Daktari. Ya pili, Your Excellency, mambo ya forest. Your Excellency, we must be very deliberate in protecting our forests. Something happened in the Aberdares. Something is happening in Mau. Your Excellency, something must happen also here so that we protect our forest and secure the future of this community. Your Excellency, hii maji yote inatoka hapa, inaenda Lake Victoria, inaenda River Nile. So this is a source of water and we must be deliberate in protecting it. Ya tatu, Your Excellency, mimi nakushukuru sana. Wewe wakati ulikuja Marakwet ulinipanga mambo ya Chebara institutions. Mimi najua wakati ule ulisema State Department for Housing waende pale. Your Excellency, I sincerely thank you kwa sababu tukiongea na mimi najua unajua vizuri ya kwamba those projects are ongoing. Thank you so much, Your Excellency. Your Excellency, ya nne, tuko na mambo ya Excellency ya hardship allowance. Hawa civil servants na walimu wako hapa, Your Excellency, juzi walikerwa kidogo. Kuna watu ambayo wanataka kureclassify Elgeyo Marakwet County as a non-hardship area. Your Excellency, hii sehemu iko na shida. Pale Elgeyo Marakwet, pale sehemu ya Marakwet, ukiwa Arror, Your Excellency, ukitaka kuja Eldoret City lazima uamke saa 7 usiku, gari ni moja ya kuja city hapa. Your Excellency, watu wa Kerio Valley, kama unaenda town asubuhi, unaamka saa 10, unaweka matawi barabara, ndio dereva ajue huyu mtu anaenda Eldoret. So Your Excellency, tunaomba kwa unyenyekevu ya kwamba hiyo hardship allowance isitolewe kwa Elgeyo Marakwet County. We are asking with a lot of humility. Finally, Your Excellency, kimwoe kongoi ng'alekab engineer ingen mi emut kongoi mising, amwoe kongoi neite Tanyak muren. Finally, Your Excellency, Article 36 of the Constitution of Kenya talks about the right to life. Article 40 talks about the right to property. Na hiyo sheria inasema ya kwamba every Kenyan has a right to enjoy his property peacefully. Your Excellency, you have an obligation to protect the lives and the property of our people. There are people in this country who want to misuse Article 37. Sheria inasema ya kwamba ukifanya maandamano, you do so peaceably and unarmed. Your Excellency, wale watu ambao wanaenda streets wakiwa armed, wakiwa hawako peaceful, Your Excellency, let the law take its course, na hiyo watu wafinywe so that hii nchi iweze kwenda kwa njia nzuri. So mnasema rais ni term ngapi? Nisema harambee, mnasema two term. Harambee. Harambee. Tumemaliza hiyo kazi. Asante sana, Your Excellency.
Asante sana Mheshimiwa Timothy. Tuko na Mheshimiwa Ngelechei, lakini kabla Mheshimiwa Ngelechei hajaongea, tuko na waheshimiwa wengine wametoka kaunti zingine. Ningeomba wote wasimame, wale waheshimiwa ambao wako hapa.